Siku ya jana Julai 7, 2025 zilipatikana taarifa zilizokuwa zinasema waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya kutembelea Tanzania kujadili hali ya kisiasa kabla ya uchaguzi. Taarifa ambazo zilitufanya sisi Habari Kiganjani kufuatilia kwa kina ili kubaini, je, taarifa hizo ni za kweli, na kama ni za kweli, je, taarifa hizo zina ukweli kiasi gani? Taarifa hizo zilieleza kwamba moja, mazungumzo hayo muhimu yanakuja baada ya bunge la Ulaya kupitisha azimio mwezi Mei kulaani mashtaka ya uhaini dhidi ya Tundu Antipas Lissu na kutoa wito wa ushiriki kamili wa Chadema katika uchaguzi wa Oktoba. Mbili, bunge la EU limehimiza mazungumzo ya kisiasa, mageuzi ya uchaguzi na kusitishwa kwa ukandamizaji wa kisiasa nchini Tanzania. Tatu, waziri wa mambo ya nje wa Cyprus Constantinos Kombos atafanya mazungumzo muhimu na mwenyeji wake waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Thabiti Kombo wakati wa ziara hiyo. Habari hii imeandaliwa na mwandishi wa TBI Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya anatarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam siku ya leo kwa ziara ya siku tatu kuanzia Julai 8 hadi Julai 10, 2025 ili kufanya mazungumzo muhimu na serikali ya Tanzania kuhusu demokrasia, haki za binadamu na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Oktoba. Dr. Constantinos Kombos, waziri wa mambo ya nje wa Cyprus, atafanya ziara hiyo kwa niaba ya Kaja Kallas, mwakilishi mkuu wa mambo ya nje wa EU na makamu wa rais wa Tume ya Ulaya. Katika taarifa iliyotolewa siku ya jana, Umoja wa Ulaya ulisema Kombos pamoja na mwenyeji wake waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Thabiti Kombo watajadili uhusiano wa EU na Tanzania, utawala wa kidemokrasia na ushirikiano wa kiuchumi chini ya mkakati wa Global Gateway. Mazungumzo hayo pia yataangazia hali ya sasa ya kisiasa nchini Tanzania, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2025 na masuala ya usalama wa kikanda hususan katika ukanda wa maziwa makuu. Wakati wa ziara yake, afisa huyo wa juu wa EU pia atakutana na wawakilishi wa asasi za kiraia, viongozi wa biashara na wadau wengine muhimu. Mnamo mwezi Aprili, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania alifanya ziara katika makao makuu ya EU huko Brussels na kukutana na mwakilishi mkuu Kaja Kallas, mkurugenzi mkuu wa ushirikiano wa kimataifa Koen Doens na makamu wa rais wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB Thomas Östros kwa lengo la kuendeleza mazungumzo ya kisiasa, uwekezaji na maendeleo endelevu. Bunge la Ulaya lilipitisha azimio kali mwezi Mei kulaani kukamatwa kwa Tundu Antipas Lissu na mashtaka ya uhaini dhidi yake, likielezea wasiwasi mkubwa kuhusu tuhuma za kisiasa zinazoweza kumpelekea kuhukumiwa kifo. Bunge hilo liliitaka serikali ya Tanzania kuruhusu Chadema kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa Oktoba 2025, kuanzisha mazungumzo na vyama vyote vya siasa kuhusu mageuzi ya uchaguzi, kuheshimu haki za vyama vya siasa na kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki. Azimio hilo pia lililaani kuongezeka kwa ukandamizaji wa kisiasa ikiwa ni pamoja na kukamatwa kiholela na unyanyasaji dhidi ya wanasiasa wa upinzani na watetezi wa haki za binadamu. Wabunge wa Ulaya walihimiza kufutwa kwa adhabu ya kifo nchini Tanzania na kubadilishwa kwa hukumu zote za kifo. Pia walitaka ushirikiano wa maendeleo kati ya EU na Tanzania, hususan chini ya mpango wa Global Gateway uende sambamba na kukuza haki za binadamu, uhuru wa kujieleza na viwango vya haki katika mchakato wa sheria. Tanzania ni moja ya wapokeaji wakuu wa msaada wa maendeleo kutoka EU katika Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara. Kupitia mkakati wa Global Gateway 2021 hadi 2027, Ulaya imeahidi kutoa euro milioni 990, zaidi ya fedha za Tanzania trilioni 3 kwa ajili ya kusaidia sekta ya nishati na nyinginezo nchini Tanzania. Baada ya taarifa hizo hatukuishia hapo. Tuliendelea kufuatilia ambapo kwa mujibu wa The Tanzania Times ilielezwa kwamba hodi hodi hodi, Ujumbe wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wawasili Tanzania. Habari Tanzania. Ujumbe wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya EU umetua jijini Dar es Salaam kwa ziara rasmi. Ziara hiyo inaonyesha dhamira ya Umoja wa Ulaya ya kuendeleza ushirikiano wa kimkakati na wa kina na Tanzania unaojengwa juu ya maslahi ya pamoja. Wachambuzi wanasema kuwa ziara hiyo inalenga kufanya mazungumzo makali na serikali ya Tanzania kuhusu demokrasia, haki za binadamu na uchaguzi mkuu ujao mwezi Oktoba. Ziara ya siku tatu kuanzia Julai 8 hadi Julai 10, 2025 inafanywa na waziri wa mambo ya nje wa Cyprus, Dr. Constantinos Kombos. Ziara hiyo inafanyika takriban miezi miwili baada ya bunge la Ulaya kupitisha azimio mwezi Mei kulaani mashtaka ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu. Akizungumza kabla ya ziara, Waziri Dr. Constantinos Kombos alisema Tanzania ni mshirika anayeaminika na mwenye utulivu katika eneo muhimu kimkakati. Tunaposherehekea miaka 50 ya uhusiano wa EU na Tanzania mwaka huu, Umoja wa Ulaya umejikita kuongeza ushirikiano wetu kuanzia uwekezaji katika malighafi muhimu na mabadiliko ya kidijitali hadi kuunga mkono maadili ya kidemokrasia na ukuaji shirikishi. Pamoja tunaweza kufungua fursa mpya zitakazonufaisha wananchi wa Tanzania na washirika wa Ulaya. Balozi wa EU nchini Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Bi Christine Grau alisisitiza umuhimu wa ziara hiyo. Ziara hiyo inaonyesha dhamira ya EU ya kuwa na ushirikiano wa kina na wa kimkakati na Tanzania kwa misingi ya maslahi ya pamoja. Kufuatia ziara ya Waziri Thabit Kombo katika makao makuu ya EU mwezi Aprili, ziara hii inaashiria mwendelezo wa ushirikiano thabiti kati ya EU na Tanzania. Tanzania ni moja ya wapokeaji wakuu wa misaada ya maendeleo kutoka Umoja wa Ulaya barani Afrika. Kupitia mpango wa Global Gateway 2021 hadi 2027, EU imeahidi kutoa euro milioni 990, zaidi ya fedha za Kitanzania trilioni 3, kusaidia sekta ya nishati nchini Tanzania na maeneo mengine ya kimkakati. Ujumbe wa Waziri Kombos unawakilisha Kaja Kallas ambaye ni mwakilishi mkuu wa EU kwa masuala ya mambo ya nje na sera ya usalama na pia makamu wa rais wa Tume ya Ulaya. Kombos na mwenyeji wake waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Thabit Kombo wanatarajiwa kujadili masuala mbalimbali yakiwemo: moja, uhusiano kati ya EU na Tanzania; mbili, utawala wa kidemokrasia; tatu, ushirikiano wa kiuchumi chini ya mkakati wa Global Gateway. Pia watazungumzia maendeleo ya kisiasa nchini Tanzania, uchaguzi mkuu wa 2025 na masuala ya usalama wa kikanda hasa eneo la Maziwa Makuu. Wakati wa ziara yake, afisa huyo mkuu wa EU pia atakutana na wawakilishi wa asasi za kiraia, viongozi wa biashara na wadau wengine muhimu. Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania alitembelea makao makuu ya EU huko Brussels mwezi Aprili ambapo alikutana na mwakilishi mkuu wa EU Kaja Kallas, mkurugenzi mkuu wa ushirikiano wa kimataifa Koen Doens na makamu wa rais wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB Thomas Östros kwa lengo la kuimarisha mazungumzo ya kisiasa, uwekezaji na maendeleo endelevu. Hata hivyo, mwezi Mei bunge la Ulaya lilipitisha azimio kali kulaani kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya uhaini dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Wabunge wa Ulaya walielezea wasiwasi mkubwa kuhusu tuhuma za kisiasa zinazoweza kusababisha Tundu Antipas Lissu kuhukumiwa kifo. Aidha, EU ilizitaka mamlaka za Tanzania kuiwezesha Chadema kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa Oktoba 2025, kuanzisha mazungumzo ya kisiasa na vyama vyote juu ya mageuzi ya uchaguzi, kuheshimu haki za vyama vya siasa na kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki.
Azimio hilo pia lilikemea ongezeko la ukandamizaji ikiwa ni pamoja na kukamatwa kiholela na unyanyasaji dhidi ya wanasiasa wa upinzani na watetezi wa haki za binadamu. Wabunge wa EU waliitaka Tanzania kufuta adhabu ya kifo na kubadilisha hukumu zote za kifo. EU ilisisitiza kuwa ushirikiano wake wa maendeleo na Tanzania, hasa chini ya mpango wa Global Gateway, lazima uambatane na kuendeleza haki za binadamu, uhuru wa kujieleza na viwango vya haki katika mfumo wa sheria. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baadaye sisi Habari Kiganjani ikabidi tupitie kwenye kurasa rasmi kabisa za mitandao ya kijamii za Wizara ya Mambo ya Nje Tanzania, tukaona kwamba ni kweli Bwana Constantinos Kombos anaingia nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku 3 kuanzia tarehe 8 Julai 2025 hadi tarehe 10 Julai 2025, na wizara hiyo ya mambo ya nje nchini MFA imemkaribisha bwana huyo kwa kumwambia karibu Tanzania Mheshimiwa Constantinos Kombos, waziri wa mambo ya kigeni wa Jamhuri ya Cyprus. Habari Kiganjani itakujuza taarifa zaidi kuhusiana na ziara hiyo ya Mheshimiwa Constantinos Kombos na yote yatakayofanyika ndani ya ujio wake nchini Tanzania.